Taarifa ya habari. Ujambo mpendelevu wa Radio Télévision Ngoma ya Kivu. Taarifa ambazo tunaanza tukizungumzia kuhusu watu karibuni wale wamefariki na pia watatu kujeruhiwa matokeo ya kuanguka kwa nyumba eneo ya ISG tunakuwa katika mtaa wa Ibanda. Imekuwa ni majira ya asubuhi ya tarehe 17 mwezi wa 11 2021. Ripoti yaeleza.
Kwa nafasi hiyo ilikuwa machozi pande zote, nyuso za huzuni, wanamemba wa familia, marafiki, majirani, kuona watu wao watatu wamefariki na wengine ine kuumia vikali, kuangukiwa na kibambazi upande wa Aveni ESGA. Duru za mahali hujulisha kwamba ilikuwa majira saa 12:30 ndiyo tukio hilo liliripotiwa. Duru hizo hujulisha kwamba ni nyumba ya ghorofa tatu ndiyo ilionekana kuanguka. Mashahidi wamoja walieleza walioona.
Kuko madégâts za mingi, madégâts za mingi kwa tu chanyangula hospitali hapa Mukukwe, ko mamorts zinizisha zingali natoka mpaka sai. Le nyumba watu bado biko soupçonné za kuwa 10 à 11 personnes. Sona corps mbili sans vie. Zingine bangana zingine corps mbili sans vie ngaliki ndani.
Kwake kiongozi wa Aveni ESGA Roger Maneno anajulisha kwamba nyumba hiyo mlikuwa watu 12, watatu wamefariki na wengine wameponyokea chupuchupu.
Kama tunashukuru kwanza Mungu kuona watu walikuwa 12 na wale 12 tunapotezamo watu tatu, wanne wako kwenye hospital na wanne walitoka bila hata kakidonda hata kidogo. Sasa hao wenye walienda, Mungu awapokee katika ufalme wake.
Habari tulizonazo hadi saa hii hujulisha kwamba ni muda wa siku nyingi sasa nyumba hiyo ilikuwa naonesha mistari ya hatari, na majirani walikuwa wanaambia muhusika kwamba nyumba hii inakuwa na hatari. Wengine waliambia hata viongozi wa tabaka za msingi.
Shida ya ujenzi kiolela yaonekana kuwa changamoto, panaongezwa pia ajali ya moto katika jimbo la Kivu Kusini. Ni wa mgondo wa makazi na ujenzi urbanisme et architecture ba University ya Katolika ya Bukavu ambao wametarajia kupata suluhisho kwa shida hiyo. Imekuwa ni katika conference ambayo wameendesha tarehe 17 mwezi wa 11 2021. Shabaha ni kutarajia kupata suluhisho kwa tatizo ya mmomonyoko wa udongo ambayo yaendelea kuripotiwa kila siku katika mji wa Bukavu na ambayo imetokana na ujenzi kiolela, na hasa zaidi kuzungumzia kuhusu ajali za moto, namna gani ya kuzikomesha, kasema Profesa Maode Rwachubaka mbele ya wapashaji habari wa engineer na wengine. Wamesema ya kwamba imekuwa ya muhimu na pia mbinu zinakuweko kwa ajili ya kusindikiza wanasiasa ili kupata suluhisho kwa tatizo ya ujenzi kiolela katika mji wa Bukavu.
Tunapenda biko na, donc ma prévision gisi watu biko napanga population ya Bukavu ishaka ongezeka kwanza juu ya mavita ma insécurité, na ile katia watu wanaanza jenga, kila mtu anajenga gisi anaweza kufuatana na moyen iko nayo. Alors sisi mawazo yetu ni kusema tusaidie watu wajenge mzuri, tusaidie watu wajenge manyumba zenye hazitakuwa zinabangukia yako, tusaidie watu wajenge manyumba zenye uwepe kutakuwa na mai yako déjà kunyumba à partir tu ya mai ya mvula juu climat yetu naiautoriser.
Wakibaki na kujitoa kwa ajili ya kupata maadibisho kadhaa, wanaohusika na mambo ya ujenzi pia makazi wa ICB wamehaidi ya kwamba katika mafunzo ya kila leo watapendekeza mbinu kadhaa ili ujenzi uonekane kuwa bora katika jimbo la Kivu Kusini na hata katika tarafa zingine.
Ilinigusa zaidi kufaa faculté architecture ku ICB ni juu ICB ni université ya kabambi tena ya mzuri yenye iko na formation ya mzuri na pataka balimu ba mzuri.
Kusaidia wakaaji wa Bukavu kupata makao mazuri, hasa zaidi kwa shida inazokuwa saizi, hiyo shida ya ujenzi inayopatikana na tumaini kuleta ma solution za mzuri ili wapate kuwa na makazi mazuri.
Fahamu ya kwamba mgondo ya ujenzi na makazi ya ICB imekuwa sasa na miaka 4 na mwaka ujao itatoa wanafunzi ambao watakuwa wakipata vyeti wa kwanza katika mgondo ya ujenzi na makazi kwa wamefunzwa katika jimbo la Kivu Kusini.
Habari za usalama ni kwamba msako mnamo kampi ya wahami eneo za Mikenge, silaha moja aina AK47, chargeur mbili na vitu vingine vya kijeshi ndio vimegunduliwa katika kampi ambayo imekuwa pa Mikenge, kulingana na shirika la raia. Yote yamekuwa tarehe 16 Novemba 2021. Andre Biadunia ni coordonata wa shirika la raia eneo za Uvira Fizi ambaye ametoa mwangaza ifuatayo.
Sisi ni shirika jipya la raia, kazi yetu ni kuwa makini na kujua nini kinaendeka kwenye tunakuwa tuna coordonner mu partie sud sud ya province ya Sud Kivu, na ndio maana tunakuwa na habari kila mara. Ninataka kuambia bwana mtangazaji kwamba leo tariki 26 FARDC ambayo ni jeshi letu moja ambalo tunakuwa nalo, tunalisapoti, tunalipatia heshima na tunaendelea kuliunga mkono, limeanzisha leo msako kwenye kambi ya Mikenge ambako kunakuwa wakimbizi wa ndani wale tunaita wa déplacés, na wakati walipokuwa wanafanya fouille walikuta bunduki moja AK47 mule, na sisi tumeendelea kujiuliza kama mashirika ya kiraia, je, kweli ile ngali kambi ya wakimbizi wa ndani au inakuwa kambi ya waterroriste wagumino ambao wanaanza kufanyia maentraînement yabo mwa ile makamp ya badéplacés? Donc kwetu sisi ni kuendelea tu kuinterpeller l'État congolais itusaidie, siishie tu pale. Presque makamp yote ya badéplacés wa ndani, iwe hapa Uvira, iwe Baraka, nafasi ingine, ile makambi napashwa kuweko na watu wabaya ambao wanamiliki silaha. Sisi tuko tunajibattre usubuhi, jioni, mchana, tunakosa usingizi ili kuona namna gani vita itaisha ili watu waendelee kuishi kwa amani. Yaani kuna wengine ambao wanakuwa na mawazo mengine mgongoni kwao ya kutaka vita isiishe na waendelee kutafuta ambacho wanatafuta ukitaka. Sisi basi kama raia, sisi kama shirika la raia tutabakia makini tu na nyuma ya maservices ya sécurité pour que yoyote ule ambaye atatumikisha silaha hasa hasa katika watu parmi les civils tunapasha kumdénoncer pour que serikali mshughulikie. Tunasubiri tujue yule ambaye alikuwa na ile silaha amepelekwa wapi na amefanywa nini. Tusikie serikali na mahakama, yani sheria imemshughulikia kama ilivyo.
Tuliposwali jeshi ya hakikisha ya kwamba silaha ile hiyo aina AK47 imekutwa katika kampi hiyo. Major Dieudonné Kasereka, mnenaji wa operation Sokola ya pili kusini mwa Kivu Kusini, kahakikisha pia ya kwamba chargeur mbili zimekuweko na vitu vingine vya kijeshi ambavyo vimekuwa katika kampi ya wahami ya Mikenge. Habari zingine ni haki za binadamu. Gereza la Kabare litakuwa nafasi ambako pataendeshwa kesi ya maskari na nafasi ambako watakuwa wakifungwa zaidi ya wafungwa 215 wa katika gereza ya Kabare wamepelekwa katika mji wa Bukavu, hali ambayo watu wahofia kuhusu haki za binadamu. Mfano ni PPI ambayo ni muungano ambao unahusika na swala hilo, wamekuwa wakihofia haki za binadamu katika kampi hiyo, na kualika kufuata ripoti ifuatayo.
Shirika hilo linajulisha kwamba wafungwa waliotuma kunako jela la Bukavu ni 250. Hawa wametoka kunako jela la Kabare hadi jela la Bukavu. Idadi hiyo itapelekea wafungwa mjini Bukavu kuwa wengi sana. Hali hiyo itapelekea ukiukaji wa haki za binadamu kuwa mwingi mnamo jela hilo pamoja na mateso, hasa zaidi ukizingatia ukosefu wa chakula na madawa. Kwa yote, PPI inaongeza kwamba divisheni jimboni Kivu ya Kusini ya ulinzi pamoja na haki za binadamu waweze kujitahidi ili kazi za ujenzi wa jela la Kabare iweze kuendeshwa kwa muda mfupi na kuongeza mbinu za ulinzi kusudi wafungwa wengi waishi katika hali iliyo nzuri, sababu hali hiyo inaweza ikasababisha hata usalama mdogo kuongezeka mjini Bukavu. Mnamo kibarua kilichowekwa hadharani na PPI na kimoja kutujia, wanajulisha kwamba wale wafungwa ambao tayari wameshahukumiwa kifungo cha maisha watumwe mnamo jela zimoja mkoani Kivu ya Kusini kusudi jela la Bukavu liweze kupumua. Kutokana na hali hiyo, shirika hilo la kutetea haki za binadamu linaomba korti kuu ya Kavumu pamoja na korti ya amani Kabare waweze kutazama mbinu za kutumia ili kuendesha harakati za masambo, wafungwa wamoja waweze kutoka, wale ambao hawana makosa. Na kwa serikali mkoani Kivu ya Kusini wanaiomba iboreshe hali ya kuishi ya wafungwa wa Kabare na Bukavu zaidi kwa kuwapa chakula na madawa, sababu wengi wao wanaishi katika hali isiyo sahihi kutokana na vitu hivyo viwili.
Habari za maadhibisho ni kwamba walimu wa shule za Kiprotestanti na wa Kikatoliki wamepiga mkono kwenye meza na kusema ya kwamba hawatarudia shule mnamo nafasi ya msingi ama primaire. Ni katika mkutano ambao wameendesha kwa kuchunguza hali imekuwa namna gani. Hawa wamesema ya kwamba hawakubaliani na kurudi shuleni kabla hitaji zao hazijakuwa zikatimilikwa. Wamejipatia mara tena mwezi moja kwa ajili ya kuchunguza hali imekuwa namna gani. Asani Sombo, kiongozi wa SINEP, ambaye amezungumzia swala hilo.
Kiisha restitution ya mazungumzo ya Mbwela pa Kongo Central, walimu wa shule za Kiprotestante wamesema hivi: moja, hawatarudi shuleni siku ya kwanza tarehe 29, wanachunga kisha mwezi moja waone nini government itafanya. Pili, walimu wa shule za primaire wanasema hivi, wanachunga kisha mwezi moja watafanya tena evaluation ya kuona nini ambayo government imefanya kuhusu yale ambayo wamekubaliana Pambwela. Tatu, walimu wote wa Kiprotestante wa shule za msingi sawa vile wa shule za kisekondari wanakubali kuunga umoja wao kusudi wakichunga yale ambao serikali ya Kongo itafanya kuhusu mazungumzo ya Mbwela na haya yote ambao wamesema watatimiza kuhusu walimu. Ndio maana walimu wanachunga kuangalia nini government itafanya, na muda wa mwezi mmoja watakutanana kujua nini wamefanya na nini hawakufanya.
Mwisho ya taarifa hizi za habari. Wiki njema pamoja na Radio Television Ngoma ya Kivu.